Wagonjeke huko Kongo, wale wanafanya madini huko, mzungu unajua ni madini huwa wanatafuta Kongo. Wakipata ugonjwa tunaletewa hapa Nanyuki. Hapa. Na unajua Nanyuki ni hapa. Sasa tumalizike hii Mount Kenya. Tunaweza kubali hiyo kweli? Kwa sababu ya pesa. Unajua pesa ndio iliuza hata Yesu Kristo. Pesa kidogo kwa sababu ya greed tunataka sasa kuletewa quarantine. Sisi tunajua mambo ya ugonjwa ile ya kuspread ile inafanywa quarantine ni kule imetokea, si ndio? Quarantine is usually done the area where it is. Hiyo ndio inakuwa quarantined, unafungiwa huko, msitoke mlete pahali ingine. Hao wanatolewa Kongo, wanapita nchi zote hizo zote, wakuje hapa Nanyuki. How fair is that? Hiyo pia ni siasa. Sisi tumesoma kwa gazeti tukasikia anasema hiyo na pesa wametolewa ya kuleta quarantine yao wale wamegonjeka huko, tutakubali hiyo? Si ndio sababu tunasema kuna mtu anataka term ya pili na kuna wale wanasema hatuwezi kumpea kwa sababu ameshindwa na kazi. Uchumi imemshinda, uongozi imemshinda. Si tunasema aende? Si tunasema hivyo? Aende asiende? Si aende? Ala, aende bwana. Sisi tunasema aondoke. Hata ingewezekana saa hii angeondoka, lakini kwa sababu haiwezekani, hizi siku zimebaki, aendelee na hii mambo yake, alafu afunge virago yake na watu yake, wafanye nini? Watuondokee, tupatiwe wengine ambao wataweza kutufanyia kazi. Na hiyo ndio sababu sisi tuko United Opposition, tunapangana vizuri vile tutawatoa kwa kura hii inakuja.